#BakiNaSisi.
Daniel. Hapa ndio kama nyumbani kwetu, sawasawa na nyumbani kwetu. Mlezi wetu mkuu Bibi Hidaya anamkaribisha kwanza Bibi Hidaya.
Haya, Bibi Hidaya, popote ulipo.
Anaongea maneno mafupi kwanza.
Bibi Hidaya unaitwa huko.
Bibi Hidaya.
Haya, kazi kwako, amekukaribisha uweze kuongea mawili matatu.
Aha. Asante sana Junior. Nimefurahi sana kwamba unanitambua mimi mlezi wako. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa majina naitwa Hidaya Shukrani Mtalemwa, ndio mlezi mkuu wa hii taasisi ya Hisani Orphanage. Nashukuru sana kuwaona media mkiwa hapa kuja kuongea na watoto wenu, lakini nimekaribishwa na Junior. Asante sana Junior, Mungu akujalie mtoto mwema, uwe injinia, daktari, uje uwe mlezi na mimi unisaidie kazi ya ulezi. Amin. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuja hapa kujua changamoto zetu. Mkaona hawa ni watoto wa ndugu zetu wote, bidhaa ni msimamizi tu. Hii ni jambo jema sana, imenigusa sana. Hata nkilia isaidii zaidi ya mikono tutakayonyanyua. Muomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya njema. Historia nadhani imeshatajwa, lakini lengo kuu la hisani ni kusaidia watoto yatima nao wajisikie kama watoto wengine wenye wazazi wao, wapate malezi stahiki kama watoto wengine wenye wazazi, elimu, upendo, lakini walale sehemu ambayo salama na walindwe, ili waje kuwa vijana na wakuja kusaidia taifa hili na jamii kwa ujumla.
Nimeambiwa pia ni changamoto ambazo ni nyingi, mwenzako pale ameelezea kile amefanya zaidi, lakini pia amenielezea swala lingine kwamba umeme, amenishtukizia kidogo hapa pembeni, ameniambia kwamba umeme ni tatizo.
Ndio. Ndio.
Ningependa kuuliza kitu kimoja, kuna taasisi yoyote ambayo mnashirikiana nayo, serikali ama binafsi?
Hii ni taasisi binafsi ambayo inashirikiana na kila mmoja, ina kusema taasisi hii ni wafadhili tu wa hisani yoyote ambayo anajitolea, huyu kasaidia hiki, kasaidia hiki, tunasaidia na watoto, lakini sio kusema labda tumeshare taasisi fulani.
Je, hamjawahi kufikiria kwamba muweze kushirikiana na serikali kwenda kuambia ili waje
Serikali inatutambua kwa sababu ndio imetusajili. Tuko chini ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, ndio kibali chetu ambayo leseni tumeitoa. Lakini na wao wanasaidia ambao ni wafanyakazi wa serikali, aliyejaliwa chochote anaweza akaja anasaidia, lakini sio permanent kusema labda wametuwekea kiwango fulani, sisi tushirikiane na taasisi ya hisani tu na no.
Pia ningependa kufahamu kitu kimoja kwenye swala la ukatili, watoto wanapofanyiwa ukatili na wakubwa mnakuja nao, hatua zipi ambazo mnafuatilia kwa hawa ambao wamefanyiwa ukatili?
Ndio. Ambao wamefanyiwa ukatili wanaletwa na ustawi wa jamii, sio sisi wanawake. Tunaletewa, kuna watoto wamechomwa moto, kuna watoto wamepigwa, kuna watoto kufanyia vitendo vya ukatili mbalimbali ambao tunao hapa. Na wengine wanatoka hapa wanachukua na ustawi wa jamii, ikiwa ni kesi wanaenda mahakamani kutoa kama ushahidi. Lakini hatua ambao wanachukua ni serikali, kwa sababu kuna wengine ambao wako ndani ambao wafanyia vitendo vya ukatili, watoto tunao, lakini wapo wanatumikia vifungo.
Kuna baadhi ya vituo tunaona kwamba mnavyolelea watoto mara nyingi watoto wanakuwa wanasumbua, wanatoroka, wanaruka nje ya fensi. Je, kwenye kituo chako hiki haya yote yanatokea?
Unajua unapolea mtoto, kila mtoto anatoka sehemu tofauti tofauti. Kuna mtoto dini tofauti. Kwa hiyo kila mtoto anakuja na mazingira ambayo wewe unayabidi uyaweke sawa, lakini anapokuja lazima changamoto hizo zikukute. Zipo ambao mwingine anaiba anakimbia. Kwa sababu mlinzi nayo sio Mungu, anaweza akatoka sehemu fulani akatoka kidogo mtoto akatokea tokea, japokuwa sio sana. Lakini kila mtoto ana tabia zake. Inabidi tunafanya kazi kubwa, walezi ambao tunawasimamia kuzidhibiti, na kadri mtoto anakotoka anaweza akatoka mazingira ambayo sio sahihi, lakini akaja hapa akawa mtoto mwema, akawa mtoto mzuri kutokana na mazingira ambayo
Na wale wenye dini, kwenye upande wenye dini tofauti na ambayo nyinyi hapa mnayo, mna prosesi zake zikoje kwamba wanakuwaje?
Watoto ambao wako dini tofauti walazimishwi. Kinachotakiwa ni mlezi ambao wakuwa naye kumwangalia apate malazi, apate mashule, aende shule, lakini kwenye dini alazimishwi. Kila mtoto anakuwa na dini yake. Japokuwa si wasimamizi ni Waislamu, lakini mtoto kwenye dini alazimishwi. Kadri anavyokuwa yeye mwenyewe atajua wapi sahihi pa.
Unaweza kuambia nini serikali? Kwa mfano sasa hivi ukapata fursa ya kukutana na Samia Suluhu Hassan mheshimiwa, ukakutana naye kwa mfano, kitu gani ambacho utamwambia?
Sawa. Mimi kama nikikutana na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, la kwanza sisi vituo vya private watuangalie jicho la huruma. Jicho la huruma kivipi? Sisi wanatuitaga kwa mfano labda Idi au Krismasi, wanatuita tunapokea sadaka. Lakini kuna fungu ambao waliweke. Hii kazi si ndogo. Kwa mfano sisi ambao vituo vya private tuko nyumba za kupanga kama hivi. Inabidi serikali kama serikali itoe eneo. Hii kazi unayofanya watoto wengine tunaitoa na wao serikali hao hao. Kwa hiyo watazame jicho la huruma, kuwa na fungu maalum kama ili fungu litasaidia hata elimu, vifaa vya shule, chakula, hao ni watoto wetu ambao wanaletwa na wao serikali. Kwa hiyo hilo wamelisahau sana. Inabidi wao na fungu la vituo vya private kuangalia sisi tupate kuangalia watoto kwa weledi zaidi. Hilo ndio kubwa.
Neno lako la mwisho labda kwa Watanzania pia ambao wanakutazama sasa hivi.
Kwa Watanzania nawaambia jamani, wekezeni msijisahau. Wekezeni vitu vingi ambavyo tunaona watu wanachangia, lakini wanajisahau sana katika watoto wengi, japokuwa sio wote. Lakini hamna akaunti nzuri, akiba nzuri kama kuwekeza kwa watoto. Akaunti unaoweka benki unaiacha, lakini hii ni endelevu. Kwa hiyo wajitahidi sana kwenye kuwekeza kula, lakini jua kwamba kuna mtoto wa ndugu yangu ambaye hana wazazi. Fanya chochote lakini wekeza. Mimi nitatoa mtoto mmoja nitamsomesha. Mimi nitasaidia kwa upande wa kodi. Mimi na sehemu yangu nimeiweka, ni kiwanja tu, ni poli. Hakina kazi yoyote, wekeza kwa watoto hao. Utakuwa umefaulu sana kuliko kuwekeza vitu ambavyo ukisha kufa unasahau. Duniani sisi tuna muda mfupi sana. Kila mtu yuko stand anangoja gari yake ifike aondoke. Tusisahau aliyakuwa tukaja kujuta majuto ambayo hayana. Tuwekeze kwa watoto na mbalimbali. Sisi tumeshajitolea, tumeacha familia zetu, tunaangalia watoto. Nao wajitoe, wasaidie mahitaji mbalimbali. Kituo kiko Kibada, Kigamboni, tuko stendi kabisa hapa, kila mtu aje ajitokeze, tusaidie na watoto, na mimi wanipe moyo, tutapiga hatua zaidi na zaidi.
Shukrani sana. Samahani, umesema unaitwa nani? Moza. Moza, karibu sana. Na sasa hivi tutaenda kuzungumza tena na Moza, alituambia kwamba tatizo la umeme linasumbua sana eneo hili. Pia swala zima la mita, yeye ndo atakuja kutaja namna gani ambavyo mnaweza mkachangia, kama mnaweza mkatuma chochote ambacho mmejaliwa kupitia namba hii, ama mnaweza kuwanunulia umeme kupitia namba hii hapa inayofuata sasa hivi.
Hapo umeme kweli.
Asante sana ndugu mtangazaji wangu, narudi tena katika nafasi yangu hii. Kama nilivyoeleza hapo awali, miongoni mwa changamoto pia kuna changamoto ya luku. Ili mtoto aweze kusoma vizuri na kupata muda wake wa kudurusu masomo yake usiku, basi ni lazima apate mwanga mzuri.
Karuka anataka toe shukrani.
Wewe jamii unayoniangalia pia itazitaja hizi mita namba atakachokuruzuku Mungu chochote unaweza ukachangia muda wowote na siku yoyote.
Kuna mtoto atataka kuongea.
Mita namba ni hizi zifuatazo: 43 13 41 20 443. Narudia tena, mita namba ni hizi zifuatazo: 43 13 41 20 443. Narudia mara ya mwisho, mita namba ni hizi zifuatazo: 43 13 41 20 443. Asante sana.
Simu yako kwanza.